Unajua siwezi tu kuamini hivyo. Usistuke. Si unajua kazi yetu inakuwa ngumu.
Nilikuwa nataka mnisaidie sababu kuna watu wananifukuza, wanataka kunipokonya mtoto wakamtoa kafara.
Ati?
Kuna watu wananifukuza mbio, wanataka huyu mtoto wakamtoa kafara. Niliweka mimba na mtoto wa Madam Lucy.
We sasa itabidi tumeanza kutumia ma hidden cameras manini juu sasa itabidi tumeangalia vile tuna nini. Kaiona tumewachiwa mtoto, kai kaone.
Kanaangalia hadi.
Toto. Yes. Hello guys, it's Omani Dangulo Official. Yeah, hope mko poa, hope mko fiti. Sisi pia tuko poa, tuko fiti. Tuko katika hali ya mshike mshike. Tuliwaambia guys, manze mission ikianza manze hatujui kama tutapumzika. Na bado tulikuwa tunapiga piga mission chini ya maji. Some of you mkatueleza manze, we need to see what you are doing, you need to see how you are going, you need to see how you are progressing. So tumeamua kurudi mission hapa na pale. Kuna mission mingi sana ziko mbele yetu. Yeah, so mission imetukaba ko saa hizi ni ya madam fulani anajiita Madam Lucy. Tumeingia kwa some villages, wanaume wanauliwa sana, watoto wanauliwa, watoto wanatekwa nyara, yani hakueleweki, na mark inaachwa imeandikwa Madam Lucy. So guys, ndio hata if you remember, kuna siku nimeweka kwa community nikasema who is Madam Lucy, because mimi hata sielewi juu mambo nimeona, mambo yenye anafanya manze inaogopesha. So guys, tuko hapa hivi, tuko kwa another village. Bado tu ni area ni ya coast, tuko kwa another village area bado ni ya coast. Tumekuja kuangalia tunaweza wasaidia vipi, because pia wao nasikia pia kuna majanga. Hatujui ni majanga gani juu ni mwanamke ametuita. Na sisi kama team Dangulo tumekuja timu yote, but hapa kukuja kukutana na huyo madam ni imekuwa tu ni jambo la haraka, imebidi tutoke. Kuna wenzetu tunakongana wao huku, tumewapigia simu, wako njiani wanakuja. Very soon mtawaona, mtawagreet. Saa hizi hata tunaweka watu wetu nyuma ya kamera, tutakuwa tunaweka kwa kamera, at least you see our team, you see tuko team ya watu wangapi, tuko team ya watu kadhaa, tuko mtu kwa team Dangulo kuna huyu na huyu na huyu, kuna huyu na huyu na huyu. Guys manze, what you need from me is just prayers, more prayers. Juu mambo yetu tunapambana nayo ni mambo magumu. Yesterday or the other day yenye tumekuwa kule upande wa ilikuwa side za Malindi nadhani, ilikuwa side za Malindi. Tumepambana sana na watu huko. Tukapata kwa mzee Ali kulikuwa na mambo hatari, mambo raping ilikuwa ya hali ya juu. Watoto wa shule hawana amani, hawakai poa. So ikabidi tumeenda huko kung'ang'ana kujaribu tuangalie huu rapist ni nani. Jambo mzuri tukampata, tukamweka chini na at least ametoa wenzake kadhaa na amesema boss wao ni nani. So bado tuko kwa kazi. Another thing manze, kuna watu wenzetu zaidi huko nje wanahitaji usaidizi. Kama kwa Senior Dave manze, kwa sijui the so called Bravo anahangaishana huko ama wanahangaishwa huko. Mavingumu anafaa huko chini pia. Vitu kama hizo, tuko hapa kwa sababu ya mambo kama hayo, na we know God is going to do something. We know God is going to do something great. Si ndio guys? Mimi najuanga as long as nimeanza kitu, najuanga God ako mbele yangu. Najuanga everything yenye tunafanya Mungu wako. Nacheki. Yeah, so guys, ndarudia tena. What you need from me is just prayers, prayers, prayers and your big support, because tunasafiri hapa na pale. Nacheki. Yeah, tunasafiri hapa na pale, tunazunguka usiku na mchana ili tuone tutakaa vipi au tutaishi vipi. So cameraman.
Na wapiki madam, hebu mpigie.
Eh? Madam, hebu nipe simu. Hiyo simu hebu mflash tuone.
Hiyo tu.
Mflash uone. Mflash uone.
Hello. Eh, mambo?
Anasema umempata?
Ya, ni sisi timu Dangulo, ni sisi timu Dangulo. Uko na wapi?
Mwambie akuje mahali ametuambia.
Barabara gani?
Yenye inapita hapa.
Mwambie akuje mahali ametuambia.
Eh, si tuko kwa hii jengo yenye. Ndio huyo hapa.
Umemwona?
Oh, ni wewe?
Umemwona? Wewe madam. Is it you? Ni wewe? Oh, mambo. Mimi ndio Dangulo. That's Solomon. Hebu sasa tueleze, mimi sijui huku pale umetoka unikufuata umefuatwa ama nini? Solomon, kidogo tu niangalie. Eh, madam. Madam, mbona una hema hivyo?
Nafukuzwa mbio na watu.
Wanakufuata bado?
Eh.
Sasa tutafute mahali basi tuongee.
Sawa.
Sasa Solomon, come. Sasa itabidi tumejificha kidogo because hapo pako open sana. Pako very open.
Kuna uoga sana, madam kuna uoga anatembea tu lakini hajiamini.
Eh?
Kuna stress madam.
Usiogope.
Eh, na sijui watu wanatafutia nini.
Eh?
Sijui watu wanatafutia nini.
Okay, nadhani tunaweza simama hapa tuongee.
Ah.
Okay, jina lako nani?
Naitwa Rita.
Unaitwa Rita.
Yeah.
Okay, ulitujua aje? Unajua ndio tuite hapa. Okay, umetuambia umekuwa umetufuatilia sana na umeona tumesema kama mtu anahitaji usaidizi atufuate.
Yeah.
Si ndio? Sitaki kuuliza maswali mengi, sijui umetujua aje au umetupata aje because ulishanieleza.
Yeah.
Mimi kinataka kujua what is happening because mi sielewi kabisa. Nimeuliza watu huku, watu wananiuliza nyinyi mnajua kitu mmekuja kupambana nayo? What is happening? What I was saying is Okay, ni sasa tumejitolea kuja kusaidia. Unaona? Tumejitolea kuja kusaidia but I need to know you more. Nacheki. Juu siwezi jua. Okay, mi sikujui, unijui, si ndio? Hujui, okay, mimi unanijua kwa mitandao. Mi I don't know you, si ndio? Okay, mtoto ndio huyu mwenye unasema unataka kuokoa maisha yake. Hatujui tunataka kuokoa maisha yake kivipi, si ndio?
Ni mgonjwa au?
So hata sijui, mi nataka kwanza kumchunguza kwanza. Let me sanitize his phone. Hebu toa hii. So madam. Let me see. Unajua siwezi tu kuamini hivyo. Usistuke. Si unajua kazi yetu inakuwa ngumu. Yaani simu ni mpya kwako ama haina hata vitu mingi?
Eh, ni mpya.
Sawa, shika. So guys, madam hapa hivi aliniomba nije nimsaidie. Na we as Team Dangulo tukiomba tuje tusaidie, sisi huja kulingana na masharti ya Mwenyezi Mungu au masharti ya Mtume. Mtume akikubali tuje tutakuja. Ya, wanga tunauliza kwanza masharti kutoka kwa Mtume ama tunauliza masharti kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatupa masharti. So alishatupatia go ahead, but akatuambia tuwe makini zaidi. So me I want to ask you, nini kinaendelea na kwa nini utuite hapa?
Nilikuwa nataka mnisaidie sababu kuna watu wananifukuza, wanataka kunipokonya mtoto wakamtoa kafara.
Ati?
Kuna watu wananifukuza mbio, wanataka huyu mtoto wakamtoa kafara.
Wakamtoa kafara.
Yeah.
Na ilianza vipi ndo ukakuwa na watu wanakufukuza wakutoe kafara?
Niliweka mimba na mtoto wa madam Lucy. Sasa mimi nilikakimbia, lakini wanataka huyu mtoto amtoe kafara.
Ngoja, ati Madam Lucy? Who is Madam Lucy kwanza?
Yeah.
Si Madam Lucy ndo tumeambiwa huku.
Hii jina tumesikia mara mingi sana. Mtoto ni wa Madam Lucy ama ni nani?
Niliwekwa mimba na mtoto wa Madam Lucy.
Kijana wa Madam Lucy.
Yeah.
Sasa wanataka mtoto.
Eh, wanataka mtoto amtoe kafara.
Madam Lucy hutoa watu kafara ama?
Eh.
We, sasa tunapambana na Madam Lucy.
Eh.
Unatoroka watu wa Madam Lucy.
Eh.
Hao ndio wanakufuata, wanataka kukunyang'anya mtoto wamrudishie Madam Lucy.
Eh, ndo wananiwinda. Eh.
Ndio maana watu wanashindwa sisi mbona tumeingilia hii kesi ngumu hivi.
Si ndio watu unajua tumeulizwa na watu huko nje, mko tayari kupambana na hizi vita zenye mnaingilia? Kumbe ni Madam Lucy.
Eh.
We? Hebu nimshike basi mtoto. Amelala?
Eh.
Asi ni katoto kazuri sana.
Sasa Madam Lucy anataka kutoa mtoto mdogo kafara.
Eh.
Hey, guys, ni katoto kazuri haka. So unataka tukusaidie aje?
Mimi nataka tu mchukue mtoto, mimi nikimbie kivyangu.
Atukimbie kivyako, unatuachia mtoto kwa mkono?
Eh.
Kai. Solomon. Unatuachia mtoto sisi? Solo, unaamini?
Sasa si Madam Lucy ni sisi atafuata.
Sasa sisi ndio tutafuatwa ama unatuachia mzigo?
Eh, kama ni kunishika nishike tu mimi, hao wananiwinda.
Unataka kuokoa mtoto wewe?
Eh.
Ai. Solomon.
Nasikia ni kama watu wanatembea huku kichakani.
Ai.
Hebu Dangulo.
Umesikia?
Eh.
Hebu fuata hivi Dangulo, sikufuate hapo. Madam twende hivi.
Eh, Solomon.
Wewe tembea.
Eh? Kai. Nini bana mzee anaangalia nini? Rada.
Ni wale watu. Twende. Eh. Ndio wale. Naona tu wanaitana na mabinja binja. Ni wengi. Na uchunge mtoto asionekane wewe. Ai, na roho yangu ilikuwa imeniambia tu Dangulo.
Kai, Solomon. Are you sure? Hebu leta. Leta. Wamempeleka wapi?
Sijui. Sijui hata.
Kai. Eh?
Nilijua, unajua nikikwambia tutembee hivi, tutembee tuache kusimama mahali pamoja. Niliona ni kitu kama ni mguu, sijui ni nini ya mtu. Na wako wapi hao?
We sasa itabidi tumeanza kutumia ma hidden cameras manini juu sasa itabidi tumeangalia vile tuna nini. Kai, ona tumewachiwa mtoto. Kai kaone.
Kanaangalia hadi.
Toto. Hello. Kai. Kwani wako wapi?
Mimi nawasikia.
Nipige niseme wewe?
Ah, we. Unataka kubeba mtoto na tuko wawili Dangulo, tujaita backup.
Twende hivi. Si wapigie simu basi wakuje. Solomon.
Yaani pigia kina Mso.
Kaiona katoto ni kadogo Solomon lakini.
Huyu madam anajua kitu alikuwa anafanya. Ni kama hata akikuja kuna mtu alikuwa amemuona maybe, lakini hawajaona mtoto. Unajua mtoto
Si mimi nimekimbia naye huko. Nimekimbia naye.
Ndio maana nilikuwa nakwambia wewe pita huko.
Unasikia bado anapiga.
Anaita mabinja.
Shh, wanamtafuta. Wanamtafuta mtoto.
Kimbia.
Shh.
Yuko wapi? Yuko wapi? Hebu tena wewe, hebu tena. Yuko wapi?
Ndio ule mama, ndio ule mama.
Tuonyeshe. Tuonyeshe mtoto kwa. Tuonyeshe. Yuko wapi? Yuko wapi mtoto? Yuko wapi? Yuko wapi mtoto? Ndio hapa. Mtoto yuko. Ndio. Mtoto yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Mpate jamaa. Bado. Bado.
Twende, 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 twende Dangulo, twende. Walai ni Mungu tu. Kai.
Kai guys.
Kai.
Mungu Baba.
Ingia, ingia, ingia huku ndani, ingia.
Nimeingia.
Ingia wewe, ingia huko. Ingia haraka, fuata, kuja twende. Uko wapi? Umeenda? Hii ni serious. Hii story ya Madam Lucy ni ukweli. Dangulo mimi nimeamini. Hii story ya Madam Lucy. Sikia wenye wanaitana na mabinja.
Kai, guys. Guys.
We? In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mungu katufunike na damu yako katika jina la Yesu. Mungu katufunike na damu yako katika jina la Yesu. Mungu tunakufunika, mtoto asilie. Mungu tufunike na damu yako Jehova. Tufunike na damu yako Jehova. Tufunike na damu yako Yesu Kristo. Mungu wangu.
Nataka tuhesabu 1 2 3 tukimbie.
Ngoja kwanza wapotee. Ndio wale. Ndio wale.
Kai, kai mtoto usilie.
Katufunike na damu yako Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Katufunike na damu yako Yesu Kristo. Katufunike na damu yako Yesu Kristo. Katufunike na damu yako Yesu Kristo.
Umeona?
Katufunike na damu yako.
Umeona?
Yesu Kristo, katufunike na damu yako Yesu Kristo. Katufunike na damu yako Kristo. Wasituone. Wasituone watu, ndio wale uko naitana huko. Ndio mwingine. Katufunike na damu yako Yesu Kristo. Katufunike na damu yako Yesu Kristo.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Katufunike na damu yako Yesu Kristo.
Yuko wapi mtoto? Mtoto yuko wapi? Yuko wapi mtoto? Tuonyeshe mtoto. Tuonyeshe mtoto, angalia. Yuko wapi mtoto? Yuko wapi? Tuonyeshe mtoto. Yuko wapi mtoto? Tuonyeshe mtoto. Yuko wapi mtoto? Mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi? Yuko wapi mtoto? Yuko wapi mtoto? Umemwona?
Hajakuonyesha.
Hajanionyesha.
Kate hiyo, kate hiyo, atakuonyesha mtoto wapi.
Hajanionyesha.
Tuonyeshe mtoto yuko wapi? Tuonyeshe huyu. Sio wahuni baba.
Hey, the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Shike. Leta, leta huko. Yuko wapi mtoto?
Acha tu Mwenyezi Mungu atufunike na Dangulo.
Kama anaweza pita hapa na hajatuona ni Mungu.
Leta nipe mtoto nimbebe. Shika kamera. Leta nibebe mtoto. Shika. Leta tu niombe na huyu mtoto.
Itabidi tumeita backup yetu.
Nimepigia kina Msodoki.
Nishawatumia message. Nimewatumia message.
Nimewatumia message. Kati ya video tujue vile tunatoka huko.
Guys, huku ni kunoma. Huku ni kunoma. Ana ni ama ni Bob.
Mungu, acha tu Mungu akatufunike na damu yake. Acha tu Mwenyezi Mungu atufunike.
Guys, siku rahisi.
So guys, as you can see manze, sisi hatujajua huku ni wapi tumekuja. And we think hatuko tunajua is a serious note.
Tumewachiwa.
So we have to know who is Madam Lucy. Sababu ukiangalia ona kitu tumeachiwa kwa mikono. Hiyo ndio kitu tumeachiwa kwa mikono. Na ni Mungu tu. Na ni Mungu. Bado anaongea, unasikia?
Hawayuko mbali na hapa. We.